Mheshimiwa Jerry William Silaa atafuatiwa na Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa. Tutamalizia na Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kutoa mchango wangu kwenye bajeti hii kuu, na nianze kwa kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa bajeti nzuri. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima ya Wizara ya Fedha. Bajeti hii imeenda kujibu vilio vingi vya Watanzania na mimi niseme naipongeza sana sana. Mheshimiwa Spika, kitendo cha serikali kuondosha ada ya kidato cha tano na cha sita imeenda kujibu vilio vya wananchi wengi. Mimi mwenyewe binafsi, yuko kijana mmoja mjukuu wa mama mmoja maarufu kule tukokulia, marehemu Kibibi, ilikuwa nilipie ada wiki hii kwa makauli hii, na mimi mwenyewe hela yangu imepona, naipongeza sana serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, misamaha ya kodi kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi inaenda kuwatengenezea Watanzania maeneo mengi zaidi ya kujishughulisha kwenye shughuli zao, na sasa tunaenda kupata matokeo chanya kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Spika, mimi eneo la kwanza nitakalolisemea ni eneo la kodi. Na mimi nimpongeze kidhati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake aliyoitoa pale Bukoba kwenye ziara yake ya mkoa wa Kagera. Kauli ile imepokelewa vizuri sana na wafanyabiashara wa nchi hii. Kumekuwa na dhana, na Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukisema hapa kwamba serikali kwa kukusanya kodi anajikuta ni mbia asiyechangia mtaji kwenye biashara ya Mtanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukishauri sana serikali, ukusanyaji wao wa kodi, taratibu zao za makusanyo ziwe rafiki na elimu itolewe kwa wafanyabiashara na wasitengeneze dhana ya kugombana na wafanyabiashara na kufunga biashara zao. Kauli ile ya Mheshimiwa Rais, yuko rafiki yangu mmoja ambaye najua kabisa hata mimi hakunipigia kura mwaka 2020, alinitumia speech ile na akaniandikia, Mama Samia Suluhu Hassan amepata kura yangu 2025. Niwaombe sana serikali, niwaombe sana TRA waende wakatekeleze maagizo yale. Tuliongea hapa na sasa hapa tena wamewekewa asilimia 3.5 ya turnover. Asilimia 3.5 ya turnover, Mheshimiwa Spika, sio hela ndogo. Lakini hawa ndio wenye mitaji ya shilingi milioni 1, shilingi 500,000. Unavyomwambia akanunue mashine ya shilingi 500,000 ni ngumu kuweza kutekelezeka. Sasa kama serikali ni mbia wa kodi, ni lini serikali itaona ni wajibu wake kumpa mtu mashine ya FD bure ili mashine ile sasa iweze kuweka rekodi za kodi, serikali iweze kupata kodi? Mheshimiwa Spika, yako marekebisho mengi ya kodi ambayo serikali imeelekeza yafanyike. Nitachangia kwa uchache na nadhani nitachangia vizuri kwenye finance bill. Unapoweka withholding tax ya asilimia 2 kwenye small scale miners, maana yake unaongeza pale ilipokuwa royalty na ile inspection charge ya asilimia 6 na 1, sasa unaenda kwenye asilimia 9. Mheshimiwa Spika, as we speak right now, dhahabu nyingi inayochimbwa na wale wachimbaji wadogo wale wa kushika na mercury inatoroshwa nchini. Unapoongeza kodi, serikali hamwendi kuongeza mapato, mnaenda kuongeza utoroshaji wa dhahabu, na ziko nchi zinanufaika na utoroshaji huo. Mwaka jana hapa iliwekwa withholding tax kama hii kwa wakulima, bunge la mwezi wa 8 liliiondosha. Sasa niombe sana serikali, tusingoje tufanye jambo tupate kilio tuje tena kuja kubadilisha sheria wakati jambo tunaliona halitatekelezeka. Mheshimiwa Spika, muda ni mchache, lakini ukichukua turnover za corporates kubwa, Tanzania Breweries Limited, Vodacom Tanzania, Tigo, ukaangalia na corporate tax wanaolipa ni chini ya hiyo asilimia 3.5 watu wanaolipa. Mwaka huu wa fedha Vodacom imedeclare loss, Tigo wamedeclare loss, kwa hawajalipa corporate tax. Unapotaka wao presumptive tax measure walipe 3.5% ya gross, huendi kuwatendea haki, na nadhani utekelezaji wake utakuwa ni mgumu sana. Lakini labda niseme tu, serikali niiombe na niishauri iongeze nguvu kwenye communication. Sisi tulienda kule Amani Muheza kwa Mheshimiwa Mwana FA, tulikuta wale wasafirishaji wa vipepeo wanaathirika na lile katazo la serikali la kusafirisha wanyama hai nje, azifu wanyama simba wanafanana na vipepeo. Juzi serikali ikatoa kauli hapa. Kauli ile mimi nilivyoielewa ni kusaidia wale wa vipepeo na wale wanaoshika mijusi na wanyama wengine wadogo wadogo, lakini kwa sababu haikuwa communicated vizuri ikatengeneza taharuki. Waziri naye alipopata taharuki akajaa upepo akafuta lile agizo. Kwa wale waliokuwa wanasherehekea maskini wa Mungu, wale conservators wa misitu wa kule Amani, Ambao wanasaidia kutunza misitu kwa ajili ya vipepeo, nao wamerudi tena kwenye back to square one 2018. Sasa ile TIN number, Mheshimiwa Spika, kwa tabia za TRA za ukusanyaji wake wa kodi, ukimwambia mwananchi naye apewe TIN number lazima ataruka kimanga. Anajua tunarudi kule kule wanakofanyia wafanyabiashara, sasa tutafanyiwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, serikali ifanye communication, ielimishe wananchi, na ndio maana Mheshimiwa Twa amesema ziko nchi zinaita insurance number, ziko nchi zinaita social security number. Kikubwa Mtanzania leo tunavyozungumza hapa alipo yenyewe ni mlipa kodi. Anaponunua pembejeo, ile transaction inatakiwa ilipiwe kodi. Anapolipa nauli kwenye daladala, anapopanga chumba, anaponunua chakula, zote zile ni transactions za kibiashara ambazo huyu mwananchi angekuwa na namba yake zingeingia kwenye taarifa zake. Tunapoongelea Universal Health Insurance, ndo atajikuta ametumia kiasi gani kwa mwaka apate bima ya maisha yake. Sasa mnaiweka TIN number limebutuka huko, la kwenu hilo. Kazi yenu kwenda kuelimisha wananchi kwamba namba hii ya NIDA ikitumika kuweka miamala yako inakusaidia wewe mwenyewe. Kama tunagawa pembejeo za ruzuku, tunajua wewe ni mtumiaji mzuri na matumizi yako na kilimo chako upate pembejeo. Sasa naamini serikali italifanyia kazi. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kifupi mambo yafuatayo. Niombe kifupi kwenye custom duty, matairi ya bodaboda yameongezwa toka asilimia 10 mpaka asilimia 25. Kule juu wakulima tumewaangalia, wafugaji Tanzania, na tupunguze kodi kwenye mengine. Liko eneo serikali ina propose kupunguza mikopo asilimia 10 ya halmashauri, ambayo ni mikopo inayokopesha makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, eti ibaki asilimia 5. Mheshimiwa Spika, mahali fedha ya haitoshi kama mnavyo 5% ibaki kwenye mtaa, 5% ibaki kwenye kata, isaidie uendeshaji, isaidie mafunzo, ujenzi wa ofisi, posho za wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, posho za madiwani. Tusitengenezeane fitina ya kisiasa kwa jambo ambalo linawezekana, kwa kudhani mishahara ya madiwani inatakiwa kutoka serikali kuu, na kama serikali haina uwezo basi isijibu swala hilo, wakati maeneo mengine wanafanya. Pesa hazikusanywi. Hawa viongozi wanatakiwa kuwa ni chachu ya ukusanyaji wa mapato, kusoma Local Government Authority Act na kanuni za kudumu za halmashauri. Madiwani wanapaswa kuwa ni watu wa kuchochea maendeleo na kusimamia shughuli za kijamii kwenye maeneo yao. Turejesheeni kodi ya majengo, tuwekeeni malengo, mifumo ya kukusanya ipo, tuwekeeni retention scheme. Kuna kata zitanunua magari, kuna kata zitajenga ofisi ya magorofa, kuna kata zitalipana posho, kuna kata na mitaa wananchi wataacha kutozwa shilingi 1000 moja za barua kwa pesa itayobaki kwenye maeneo yale. Mheshimiwa Spika, labda la mwisho na sio kwa umuhimu wake, hivi vikodi vidogo vidogo, mara kwa king'amuzi, mtu kashachoka, kashatumika siku nzima, karudi nyumbani, anataka kuangalia mpira wake wa Yanga, anaomba king'amuzi tena kilipiwe na tozo. Mheshimiwa Spika, niombe sana tutengeneze mifumo ya kodi ambayo ni rafiki, inaweza kukusanyika kirahisi, ambayo itasaidia Watanzania wapende kodi na wapende taifa lao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa.